Na leo hii tumefika hapa na kamati ya usalama ya wilaya kuja kujionea maendeleo ya ujenzi. Tumeona majengo mapya ambayo yamejengwa, tumeona wodi ambazo zimekarabatiwa, na kwa kuona kwa macho tumeridhika na kazi ambayo imefanywa hapa chini ya usimamizi wa wataalamu wetu. Bado sehemu chache ambazo bado zinaendelea na ukamilishaji, ikiwepo kuwekea vitu kama milango na maeneo machache ambayo yamebaki kwa ajili ya ukamilishaji ili hospitali iweze kukamilika kabisa. Nitumie nafasi hii baada ya kuona kazi hiyo nzuri ambayo inaendelea hapa kumwagiza mkurugenzi wa manispaa ya Mpanda kuhakikisha ujenzi huu unakamilika ifikapo tarehe 30 mwezi wa 10 2023. Ujenzi huo umekamilika na uwe umeshatumika. Wodi zote ambazo zinakarabatiwa ziwe zimekamilika, na yale majengo mapya ambayo tumeona yanajengwa yote yanatakiwa yawe yamekamilika na kuanza kutoa huduma kwa wananchi wetu. Kwa tunayo kila sababu ya kumshukuru sana Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan kwa kuwezesha ukarabati wa hospitali ambao kwa kweli ukifika pale mwanzo, kwa mfano ungeingia kule wodi ya watoto, naamini asilimia kubwa tulioko hapa inawezekana tulishaingia wodi ya watoto pengine. Kwa kweli majengo yalikuwa yamechoka na yamechakaa sana, lakini sasa hivi ukiingia, iwe ni wodi ya watoto, wodi ya kina baba, iwe ya kina mama, kwa kweli ukiingia pale hata kama unaumwa unapata matumaini ya kupona kwa haraka. Lakini pia nitumie nafasi hii kutoa rai kwa watumishi wetu wa sekta ya afya ama idara ya afya kwa ujumla, kuendelea kutoa huduma nzuri kwa wananchi wetu. Watakapofika na kukuta majengo haya yamekamilika na kupendeza, basi na huduma zetu na zenyewe ziwe ni huduma zinazorejesha matumaini, lugha ziwe ni nzuri. Atakapofika mtu kupata huduma hapa, akikutana na mtumishi, kwa kweli apate matumaini ya kuendelea kuishi. Na sisi tuna imani kubwa na wanaotoa huduma ya afya katika wilaya yetu ya Mpanda. Kwa nawatia moyo kuendelea kutoa huduma nzuri, kwani kutoa huduma kwao nzuri kunabeba taswira ya halmashauri yetu, na ndiyo tutakuwa tumekidhi hitaji la Mheshimiwa Rais la kutuletea majengo mazuri na huduma iwe nzuri. Lakini lingine pamoja na kulinda miundombinu, vifaa tiba vitakavyoletwa, dawa, vifaa vyote vitakavyoletwa hapa basi viwe chini ya uangalizi mzuri na vitumike kwa malengo ambayo yamekusudiwa. Hatutafurahi kusikia kuna upotevu wa dawa, hatutafurahi kusikia wananchi wetu wakija wanapata lugha ambazo sio za staha, lugha ambazo sio nzuri.
Mara tu baada ya kukabidhiwa hospitali ya manispaa ya Mpanda, ujenzi ulianza kwa majengo ya radiology, kwa maana hili jengo la mionzi, upasuaji, kichomea taka, na ukarabati ulianza jengo la wanaume na wanawake pamoja na jengo la wagonjwa wa dharura. Mradi huu unatekelezwa kwa kutumia force account. Mpaka tarehe 30 Agosti 2023, jumla ya shilingi milioni 746 zimetumika, ambazo zimetumika kwa ununuzi wa vifaa vya ujenzi na malipo ya mafundi. Hali ya ujenzi na ukarabati wa hospitali sasa. Hali ya ujenzi na ukarabati mpaka saa tarehe 31 mwezi wa 8 ni jengo la wagonjwa wa dharura, wodi ya wanawake, wodi ya wanaume, jengo la meno na ukarabati wa njia za watembea kwa miguu kwa maana ya walkway vimekamilika na vinatumika. Jengo la wodi ya watoto na la wanaume upasuaji, jengo la mionzi na la upasuaji yapo katika hatua ya mwisho ya kukamilika, ikiwa ni hatua ya ufungaji wa milango. Jengo la kichomea taka limekamilika, japo kwa sasa lipo katika hatua ya ufungaji mashine ya kuchomea taka.